Kwanza nashukuru sana kuja, nadhani wote tumefurahi kuona kiwanda hiki ambacho ni fahari ya kilimo hapa Tanzania. Nilikuja hapa kwanza kujionea kiwanda hiki ambacho kinatengeneza kahawa nzuri na kahawa ambayo mimi binafsi naitumia, na tumewahi kwenda pamoja wakati nikiwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, tulienda na Bwana Amiri Hamza kwenda kupromoti kahawa Kenya pamoja na bidhaa nyingine za Tanzania. Ni kahawa kwangu mimi naipenda, lakini jinsi inavyofungashwa inafurahisha zaidi. Kwanza kuifungua hapa iko airtight, inazuia hewa isiingie, lakini ukitaka sasa kuifungua ni rahisi. Unaweza ukafungua kwa mkono, kizibo chake kinafunguka kama hivi, alafu ndani kuna protection ya kuhakikisha kwamba hewa haingii kirahisi. Kwa wakati unapotaka kuanza kutumia, unavuta hivi nani hapa pembeni hapa, ambayo inasababisha ufunguaji wake uwe mrahisi sana. Unaona eh? Unachukua hiki unakivuta, alafu unaanza kutumia kahawa yako, kwa sababu hizi instant coffee unapozitumia inabidi vile vile hewa isiingie sana na haribu. Kwa hiyo kifungashio chenyewe kinavutia, kinatusaidia kuuza. Sasa nimefahamu ikawa muda mrefu kama nilivyosema kwenye maonyesho ya biashara tuliyofanya Kenya. Tumekuwa pamoja Sabasaba muda wote. Nimefahamu Amiri Hamza kwa muda mrefu kidogo, na niliahidi tangu mwanzoni kwamba nitakuja kutembelea hiki kiwanda tuone kinavyofanya kazi. Tumekiona, tumefurahi. Ni eneo kubwa, bado lina fursa kubwa sana ya kuendelea kuzalisha kahawa hii. Katika vitu ambavyo vimenifurahisha sana kwenye kiwanda hiki ni kwamba wao wananunua kahawa, wanatengeneza. Sisi hapa tunaona hii kwa ajili ya matumizi, lakini wanauza kwa bulk kama tulivyoona mle ndani kwenye maboksi makubwa, ule unga unachukuliwa, wanauza sasa hivi, wanauza katika nchi za Poland, wanauza Czech, wanauza Uturuki, wanauza Nigeria, wanauza Kenya, wanauza Afrika Kusini, wanauza kwenye soko la dunia. Na hicho ndio hasa serikali inachokitaka, kwamba mazao tunayo ya lima na kuvuna, tujitahidi sana kuyauza baada ya kuyachakata. Kwa hiyo ukienda Poland sasa hivi utakuta kahawa hiyo sasa wenyewe ndio watatengeneza katika makopo yao na kuiuza, lakini asili yake inatoka Tanzania, inatoka hapa Kagera. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yangu Amiri Hamza kwa kututoa namna hiyo. Tunaamini kwamba wawekezaji wote watatusaidia kwa ajili ya kuchakata na kwenda mbele. Nimezungumza naye kwa kirefu na watu wengine na wadau wengine tangu nije hapa kuelewa changamoto kidogo kwenye sekta ya kahawa. Yeye mwenyewe anapata changamoto gani, lakini tangu niingie Kagera nimekuwa nikifanya mikutano informal na watu mbalimbali. Kwanza mrajisi wa ushirika hapa, nimezungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya kahawa, nimezungumza na wadau wa kahawa kujaribu kuelewa nini kinachoendelea hapa Kagera katika swala la kahawa. Kwa hiyo nitatumia muda kidogo kulizungumzia hilo, lakini sasa hivi niseme tena heko, heko nyingi sana kwa Amiri Hamza. Unatutoa kimasomaso, unasababisha sekta ya kilimo iendelee, na sekta ya kilimo itasaidia sana kuendeleza viwanda. Kwa mimi nakuja hapa kwa sababu wewe unanunua mazao kutoka kwenye kilimo, na tutaendelea kuunga mkono wawekezaji wote. Wewe ni mwekezaji mzawa, Mtanzania mwenzetu, umewekeza hapa, lakini wengine wote ambao wanawekeza tutashikamana nao mkono. Najua sio wewe peke yako, lakini wako wengi, na wote tutaunga mkono kwa sababu ndio maelekezo ya kwanza Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichosaidia serikali kupata ridhaa kutoka kwa wananchi, kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka sisi wengine wote kupitia kwa nafasi ya ubunge. Na maelekezo ni kwamba tuchakate mazao yetu, tuongeze thamani kabla ya kuyauza nje. Kwa hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya chama chetu, na rais wetu mnamsikia kila mara anapigania uwekezaji hapa nchini, na ameeleza sana umuhimu wa serikali kuondoa vikwazo na kusaidia wawekezaji walioko hapa nchini na wengine waje waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu tukifanya vile tunaunda ajira kwa watu wetu, tunasaidia kuongeza thamani kwa ajili ya kuuza nje, kwa ajili ya kupata fedha za kigeni. Wakati mwingine tunaokoa fedha za kigeni kwa sababu tunakuja kutumia kitu ambacho kimezalishwa nchini badala ya kununua kitu kingine kinachotoka nje. Sasa mimi kwa upande wa ndugu yangu Amiri Hamza na kampuni yako yote, sisi tunawatakia kila laheri. Sasa hivi unafahamu kwamba tumeingia kwenye Continental Free Trade Area. Ninafurahi kwamba unauza sasa hivi Nigeria, unauza Afrika Kusini, unauza Kenya. Na nafurahi umeniambia umetoka Algeria na umepokewa vizuri sana balozi wetu.
Kule kwa ajili ya kupeleka bidhaa hizi kwa ajili ya maonyesho. Na umesema vile unafanya maonyesho Dubai, kwa ajili ya maonyesho yanayoendelea hapa. Sisi tutajitahidi kushikana nawe mkono ili basi tukiingia kwenye supermarket yote Afrika tukute bidhaa hii imezalishwa, ama wewe kuwa na kiwanda kule, kwa sababu pengine kusafirisha bulk inaweza kuwa rahisi zaidi kuliko kupaki hivi, lakini wewe ndio mtaalamu zaidi, na serikali itafanya kila linalowezekana kushikana na wewe mkono katika jitihada hizo. Na katika hilo labda niseme uwekezaji katika viwanda unahitaji mtaji wa muda mrefu. Najua Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo riba ipungue, na najua inabidi ipungue zaidi katika uwekezaji wa investment, yani kwenye uwekezaji wa muda mrefu. Kujenga kiwanda mpaka uanze kutengeneza na kurudisha hela inachukua muda mrefu sana. Haiwezi ikawa ni mkopo wa kibiashara. Inahitaji mkopo ambao kwanza una kipindi cha ahueni kabla ya kuanza kulipa, alafu malipo yafanyike kwa muda mrefu zaidi, alafu vile vile riba iwe ndogo. Kwa hiyo tutajitahidi kwa upande wetu kuongea na taasisi za fedha ili tuweze kupata hizo kind of investments loan.